Mirathi hizi ziko namna mbili. Kuna mirathi ya vitu, tarika, mali yakiwemo makoti, vizibao, mabirika, kalamu, mashamba, magari, mifugo, majumba, watu. Ipo mirathi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja kirefu katika Suratu Nisa kwamba mtu akishakufa mali yake hugawiwa mafungu mpaka yakafika 6, ndivyo mpaka sudus. Yani ukifa tu watu wataanza kugawana vyako. Kuna mwingine atachukua robo, kuna mwingine atachukua nusu, inategemea mmebakishwa vipi. Kuna watakaochukua 6, kuna atachukua thumun, ndo 1 ya 8 hiyo. Ili mradi iko mirathi hiyo ambayo maal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, wallahi pia hatuijui, hatushughuliki nayo, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila zake kwetu ametuainishia, kagawa mwenyewe Mungu. Walidi akifa basi hichi kizibao chende kwa nani? Kalamu zake ziende kwa nani? Kama Mungu amemjalia akapata kibanda, nani achukue mlango, nani achukue dirisha? Mungu kapanga hayo. Narudia tena, kwa masikitiko makubwa hatudili na mambo hayo. Mtu akifa, badala ya kwenda kwa kadhi kama hivi Sheikh Muhammad wa Konseli na ndugu yangu Sheikh Hamisi pale, wanaenda mahakamani kule, wanachaguliwa, wewe ndio msimamizi wa mirathi, sijui nini sijui nini. Na tena hiyo bahati nzuri, wakati mwingine watu wanaanza kupigana na mapanga. Hata kuna mwimbaji mmoja Mwidini Ngurumo alisema tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Si mnaijua ile nyimbo? Bahati mbaya wengi walikuwa mbele yangu hapa ni watu waliozaliwa 90 tu, lakini watu wamezaliwa huko 50 wachache, akina mzee Matulanga. Lakini nyimbo hii inajulikana, Nyimbo maarufu iliimbwa na Msondo kwa nakma ya Bayati. Masudi anaijua. Ikawa maarufu na ikipigwa hapa Nuta. Unapajua Nuta? Amana hapo. Amana hapo, kipigwa hapo Mwidini Ngurumo anaimba tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Nyimbo siipendi ile. Shehe, siipendi kwa sababu haiwezekani Waislamu wafikie kutoana roho kwa mali za baba yao. Haiwezekani. Kwa nini? Mungu kawapenda, kawawekea utaratibu, ni kufuata tu. Alislamu huwa alkhudu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kunyenyekea na kufuata aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo sivyo? Hiyo ni mirathi. Sitaki kuizungumzia hiyo leo, nimegusia tu. Kuna neno nataka niliseme mlizingatie ili nikae chini. Hiyo mirathi. Lakini kuna mirathi ya mwenendo. Ile siku ile Abu Huraira radhiallahu anhu alipopita katika soko la Madina, suku Ukadh, akasimama akawaambia watu, ebu enendeni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko kwa gawiwa mirathi yake. Watu wakakimbia kukimbilia msikitini kwa vile wanapenda makoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda vitanda, wanapenda mabakuli. Mbio soko likabaki tupu, jeupe pepe. Watu wakajaa kule msikitini, wakatizama, hakuna kigawicho.
Huyu katutosa huyu. Abu Huraira yeye kabaki kule kule sokoni peke yake. Kasimama kama hivyo usimama mimi na macho yangu makubwa hivi. Watu wakaangalia angalia. Yule vipi Abu Huraira? Yule sahaba kweli wa Mtume yule? Mbona tudanganya? Wakarudi na hasira zao mpaka pale. E bwana, vipi umetutoa wenyewe, twauza tende zetu hapa Ajwa, twauza zabibu, twauza vya kuuza bwana, tunaacha fedha. Unatuambia kule kuna mirathi ya Mtume. Una nini bwana wewe? Akamwambia kwani hamkuwakuta watu huko? Wakasema tumewakuta, lakini tumewakuta qauman ba'dhuhum yusalluna wa ba'dhuhum yaqrauna alqur'ana wa ba'dhuhum yatadhakaruna alhalala walharama. Hatukuona kinachogawiwa. Akawaambia waihakum, manake wajinga nyie ndio wai waliosoma lugha simpo hapo Taubikh, nani ninyi? Fadhaka mirathul Mustafa. Msali Mtume Muhammad. Nyie watu mna nini? Hiyo ndo mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mlioikuta hapo, watu wakiswali, watu wengine wakisoma Qur'ani, wengine wakiambiana halali na haramu, ma huwa alhalalu wa ma huwa alharamu. Hiyo ndio mirathi ya Mtume Muhammad. Hii mirathi ya pili, hii mirathi ya pili mirathi ya mwenendo. Inawezekana babako akafa asikuachie chochote kama yale alionikuta mie. Babangu akufa hakuniachia hata tofali, wacha chuma na nyumba, hakuniachia chochote. Ustadh Alhadi kafa hana nyumba, Dar es Salaam hini hini, lakini nimemrithi, nimesimama pale mbele. Hadha mirathuhu, hii ndo mirathi yake, mirathi ya mwenendo.
Salini Mtume Muhammad.
Siku moja Zakaria, nikisema Zakaria sio Zakaria mjua wewe, ni Zakaria mtume alayhi salam. Sio Zakaria wewe unamjua yeye muuza chipsi huko, sio wako Zakaria wengi. Zakaria mtume, Nabiullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mungu anamtaja katika Qur'ani, suratu Maryam, ndio Ambia wadhkur fil kitabi Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Nidaan manake nidaun khafiya ni nidau lail. Zakaria pamoja na utume wake, lakini siku moja alijificha usiku, akaacha usingizi wake, akaja na nida, dua maalumu. Dua yenyewe ni hii: Mungu, mimi kaona vaniona nishakuwa mtu mzima, Mke wangu naye keshazeeka. Anaambia Mungu, Mungu, mimi naogopa, inni khiftul mawaliya min warai wa kanat imraati aqira. E Mungu, mimi naogopea mwenendo, ndiyo mawalia. Hebu kaa mbele ya shekhe ajuaye atakufundisha. Inni khiftul mawaliya min nitakufa, naogopea mwenendo baada yangu mimi na mke wangu. Unamuona huyu Maihane akiran, hazai huyu kipenzi changu mahabuba habibti, fahabli min ladunka waliya, nipatie mtoto mimi, nipatie mtoto. Atafanyaje? Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Salim Mtume Muhammad, piga mstari hapo. Atakayenirithi mimi na atakawarithi watu wa Yaqub. Waja'alhu rabbi radhiya, na mfanye ni mwenye kuridhiwa. Urithi, piga mstari, urithi. Huyu anataka urithi gani? Na mitume kama mashekhe hawarithiwi.
Hizo zitu makoti hawarithiwi, viunga hawarithiwi, hawarithiwi viunga vya minazi wanarithiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuita Nana Fatima radhiallahu anha, mke binti yake wa mwisho, akamwambia Fatuma, nahnu maashara al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. We Fatuma, we mimi ninavyo baadhi ya viunga, lakini kaa ukijua binti yangu, sisi mitume yote kuanzia huyo wa mwanzo mpaka mimi wa mwisho wao, la nurathu, haturithiki sisi, haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, kama Mungu ametujalia tumepata kitu chochote tukakiacha baada ya kufa kwetu, ni sadaka, inakwenda Baitul Mali, haigawanywi, nani achukue nusu, nani achukue thuluthi. Alafu kuna mtu mmoja huko mtaani anasema mimi kama mtume. Wewe unarithiwa, mwenzio harithiwi. Akili gani hiyo? She konsel shughuli nitakuwa siji. Situnzwi. Nitakuwa siji. Hili ni darasa jamaa. Hili ni darasa na darasa linataka fizi. Na kwa sababu tupo katika mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufurahi. Darasa la bure hakuna. Leo nataka kuongea neno huku Ilala. Huku Ilala huku. Nitakusema. Kwanza jamani, mjue mimi pia mtoto wa Ilala. Mtaa wa Arusha kule kwa mzee Malapa ndipo nilipolelewa, karibu na msikiti wa Arusha. Mzee Ali Malapa alikuwa babu yangu mimi. Bibi yangu mzaa mama alipoachika kwa mzee Mwenyigogo aliolewa na mzee Ali Malapa. Nikalelewa mle. Wengi hamjui hiyo mambo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufurahi furahi. Nataka kuzungumza kitu huku Ilala kinaniuma. Hata ukiona pita sha